Sekuria. Hebu mwabudu Bwana kwa midomo yako, mwambie asante Baba asubuhi ya leo, asante kwa ulinzi wako, asante kwa afya yangu, asante kwa uzima, asante kunilinda Bwana, asante kwa ajili ya ibada hii. Ninakuabudu Bwana. Na mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova. Amen. Sema baba yangu, baba yangu, katika jina la Yesu wa Nazareth, mimi Sako, taja jina lako, mimi Sako sitakufa bali nitaishi kuutangaza wema wa Bwana. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mimi Sako sitaenda dhambini bali nitashinda dhambi zote kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mimi Sako silaaniki na hakuna mchawi ana uwezo juu yangu katika jina la Yesu. Sema mishale yote ya adui ambayo imetumwa juu yangu leo, ng'oka, nenda kwa aliyekutuma katika jina la Yesu. Ninakataa magonjwa, ninakataa maradhi, nakataa mateso, nakataa maumivu katika jina la Yesu. Sema Yesu mwana wa Mungu, nishike mkono. Ninakataa umaskini, nakataa umaskini, nakataa dhambi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema mimi ninajitambua kwamba mimi Sako ni mtoto wa Mungu, kwamba mimi jina langu baba yangu analijua, mimi malaika wananilinda kote, siogopi mtu, siogopi kitu, nina ujasiri ndani ya Yesu Kristo. Toka sasa, ewe adui, usiniguse, shindwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Mwabudu nani mimi? Hebu mwabudu Bwana kwa namna tofauti. Wewe
Nimwabudu nani mimi
kama si
wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu
ila
ni wewe Jehova.
Amen, amen. Tushukuru Baba kwa jina la Yesu. Tuseme nini? Yesu mwana wa Mungu, mbona unatupenda hivi? Tunakushukuru, umetupa afya wiki yote, umetulinda, umetuepusha msiba, umetuepusha na ajali, wanyama wakali na wadudu, bado tuko hai. Tunaibariki jina lako. Wewe ni Mungu, unabaki kuwa Mungu. Asante kwa neema kuwemo nyumbani mwako. Ndipo tunaiweka ibada hii mikononi mwako. Roho Mtakatifu wa Bwana ikamake, imiliki wewe Bwana. Tuko tayari kusikia, tuko tayari kupokea. Kuwa katikati yetu. Tuma malaika wako kwa ajili ya kuponya watu, kuhudumia watu. Aliyeingia amechanganyikiwa, naomba asitoke hivyo Bwana. Aliyeingia na magonjwa, naomba asitoke na magonjwa kwa jina la Yesu. Neema yako ikawe kubwa kwa watu wako. Bariki neno lako Bwana, ikawe ni uponyaji kwa nafsi na roho zao, katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Mungu awabariki sana worship team katika jina la Yesu. Haleluya. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote rasmi katika ibada ya asubuhi siku ya Jumapili, tarehe nyingine kabisa ambayo Bwana ametupa. Sijui nyinyi mnaonaje, lakini mbona mwezi wa tatu umekimbia mbio sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tayari tumefika tarehe ngapi? Kuna watu hawajui. Hata unaishi tu, unaamka asubuhi hujui tarehe ngapi, unauliza tarehe ngapi hujui, upo tu, yani upo tu, unasindikiza wenzako. Katalo ya kusindikiza wenzako. Sema Baba, kwa jina la Yesu, mimi ninaishi, sio msindikizaji wa watu. Mimi ninaondoka katika safari iliyokusudia. Ninakataa kuwa msindikizaji katika jina la Yesu. Kwa amka kupitia ibada hii, amka.
Wewe ni kitu cha tofauti. Nikimchukua mtoto yule namuona pale. Namuona mtoto yule. Hey, nani anaitwa? Baraka. Njoo. Njoo. Nataka nianzie hapo kwenye mahubiri ya leo. Njoo. Unamwona? Nataka umwangalie. Huyu mtoto leo ni mtoto. Ana miaka mingapi? Miwili. Lakini naomba nikwambie, tofauti unavyomwona leo, utakavyomwona miaka 10 inayokuja ni muda. Nafundisha somo linaitwa muda. Ndani ya mtoto wa miaka 2 kuna baba mwenye watoto watano sita. Ndani ya mtoto wa miaka 2 kuna rais wa Tanzania, kuna waziri mkuu labda, kuna mfanyabiashara mkubwa. Ndani ya mtoto huyu kuna mbegu imepandwa ndani yake, hatuioni leo, lakini muda unavyozidi kwanza ile tik tok tik tok tik tok, muda unavyozidi kwenda anazidi kujipambanua, anafika kuwa mtu mkubwa. Ndani ya mtoto huyu kuna babu, ndani ya mtoto huyu kuna mtu mfanyabiashara, kuna mtu mkubwa ndani yake. Unamwona leo anatembea, hata kutembea miguu inatikisika kama sambula sambula, lakini naomba nikwambie, ndani ya maisha ya mtoto huyu kuna kitu kinachotofautisha. Ni kitu kimoja kinaitwa nini? Muda. Kama kuna kitu unapaswa kukiheshimu maishani mwako ni kitu kinaitwa nini? Muda. Heshimu muda kuliko chochote, kwa sababu tofauti ya jana na leo ni muda. Wiki mbili zilizopita tumemsindikiza mama yetu kwenda safari yake, Mama Jurita. Mwezi mmoja uliopita alikuwa amekaa hapo. Kinachomfanya asikae hapo ni nini? Muda. Muda tu. Yaani ukirudisha nyuma miaka unamuona. Ukipeleka mbele miaka ameondoka katikati. Mungu aliumba muda kwa ajili ya kupanga ratiba za wanadamu. Kwa kama kuna jambo ambalo linatakiwa kuliheshimu kuliko vitu vyote dunia hii ni nini? Muda. Ile saa inalia tick tock tick tock tick tock, hiyo kitu ni cha hatari, kwa sababu ndio tofauti kati ya maskini na tajiri, tofauti kati ya aliye nacho na asiye nacho. Kwa kama kuna jambo unatakiwa ulizingatie kwa namna ya tofauti, kinaitwa nini? Muda. Mpendwa katika Bwana, Mungu aliumba muda. Kitabu cha Mwanzo 8:22, akaupanga ratiba ya muda. Mwanadamu, nikusikiliza kwa makini, mwanadamu aliyezaliwa, mwanadamu wafi, mwanadamu huwa afi. Kinachokufa ni mwili, ndio maana tunauzika mwili, hatuiziki roho. Tunasema marehemu, mwili wa mtu fulani, yeye yuko wapi? Ameshaondoka, aidha ameenda mbinguni au ameenda kuzimu. Lakini kinachozikwa, mwanadamu akishazaliwa huwa afi. Chochote Mungu alichokizalisha, malaika huwa wafi, shetani hatakufa. Hakuna siku shetani atakufa, ila atafungwa kule kwenye moto. Kwa hata wewe roho yako haitakufa. Mwili huu utakapokufa, kitakachobaki roho itaenda mbinguni au itaenda kuzimu kwenye moto. Kwa Mungu ameumba maisha ya mwanadamu ni ya kudumu, lakini ametofautisha kwa sababu ya muda. Kitu kikubwa ambacho Mungu ameumba katika maisha ya dunia hii ni nini? Muda. Ndio maana somo la mwezi huu linaitwa majira na nyakati. Lakini mimi nataka tuende zaidi kwenye kitu kinaitwa nyakati, kwa sababu ukijua nyakati ni kitu gani itakusaidia. Leo ni tarehe 16, 15 mwezi wa 3. Bado tuna miezi zaidi ya 7, miezi zaidi ya ngapi? 8, 9, 9 kumaliza mwaka huu. Tofauti kati ya mtu atakayefanikiwa mwaka huu, yani January tunapoenda mwezi wa kwanza mwakani 2027 Yesu akituruhusu, tofauti kati ya wewe na mtu mwingine aliutumiaje muda wake. Wengine wataendelea kuwa maskini wa kutupwa, wengine wataendelea kuwa matajiri, wengine watafanikiwa katika biashara, wengine wataanguka. Kitu kinachotofautisha ni kitu kinaitwa nini? Muda. Wengine watakuwa wazee, wengine watakuwa vijana. Sikiliza kwa makini, Zaburi sura ya 90 mstari wa 10. Biblia inasema Mungu alimuumba mwanadamu. Zaburi 90:10. Tafadhali twende spidi kidogo, unaiongoza huko. Nataka twende mbio, twende mbio na mbio zangu. Usifanye kimbia mbio na mimi. Mungu alimuumba mwanadamu alafu akamweka duniani. Zaburi 90 mstari wa 10 inatuambia mambo ambayo ni ya msingi sana kwenye maisha ya binadamu. Anasema siku za miaka yetu ni 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80. Lakini sikiliza, anasema na kiburi chake ni taabu na ubatili. Rabo zekoriandaraba. Maisha sio mepesi.
Mtu aliyekuambia kwamba maisha ni marahisi amekudanganya. Kuna watu wanadhani ukiendesha gari zuri, ukakaa nyumba yenye AC, ukawa unavaa viatu vizuri na nguo nzuri, basi maisha ni mepesi. Kaulize, ndio maana wanakunywa pombe, ndio maana wanavuta bangi, ndio maana wanakunywa dawa za kulevya. Kwa nini? Kwa sababu sio la maisha, sio hivyo. Maisha yana masumbufu mengi. Dhambi haijali wewe ni tajiri au ni maskini, inakupiga. Mashetani, wachawi, washirikina hawajali wewe ni tajiri au ni maskini, wanakupiga. Kwa hakuna uhusiano. Kuna siri zimejificha. Anasema sio mingi, imejaa tabu. Anasema na maana chapita upesi tukatokomea mara. Miaka 70, 80, muda mfupi mno. Lakini katika miaka 70, 80 kuna watu wamekuwa matajiri, kuna watu wamekuwa na mali nyingi, kuna watu wamekuwa maskini wa kutupwa. Kuna watu leo wakiwaza uzee wao wanaogopa, kwa sababu muda umri mbaya baada ya kufika 70. Utakimbilia kwa nani? Unaweza kutegemea watoto wote wakawa wavuta bangi. Unaweza kutegemea watoto wakaenda kuoa na kuolewa na kukuacha kama ulivyo. Havina uhusiano. Kwa kitu kikubwa ni kujua namna gani ya kuweza kutunza muda. Muda unaokwenda hiyo titi kidogo kidogo. Wale wanaojua kuchota maji, ukienda kuchota maji leo inaanza ndoo taa mpaka ndoo inajaa. Ukikaa asubuhi, hata kama ni ndoo gani, yale maji tone tone, ukiacha kwa muda anajaza. Kwa maisha ni taratibu taratibu mpaka unafika kule. Kwa lazima uwe na mipango mizuri. Na mipango yenyewe Mungu ameweka miaka. Kuna mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mpaka miaka unafika 70. Hiyo miaka imewekwa wakati mbalimbali. Mungu ameweka fursa mbalimbali kwa ajili ya maisha yako. Ukizikosea imekula kwako. Kwa lazima ujue kwamba hapa tulipo chini inakimbia upesi, muda wetu haukai sana, maisha yanakimbia, muda unakwenda. Jana sio leo na kesho sio jana. Leo kuna mtu amekaa hapa lakini kesho hayupo. Maisha yanakwenda. Kwa lazima tuwe na nidhamu ya hali ya juu kuweza kuangalia namna gani tunaweza kuangalia muda. Kwa somo la leo linatoka kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 mstari wa 15 na 16, linaitwa kuokoa wakati. Namna gani unaweza kuokoa wakati? Inawezekana umekuja hapa ukusoma kule, ulipoteza wakati. Walipokuwa wanaenda shuleni wenzako ukasema baba yangu ameshindwa kunisomesha. Naomba nikwambie kuna mwingine baba yake alishindwa kumsomesha na amesoma kwa sababu alikuwa na bidii moyoni. Havina uhusiano baba yako na kusoma. Ukasema kwamba mimi nilikuwa ni, utasingizia vingi. Badala ya kusingizia, leo kwenye ibada irudi kwa Mungu, mwambie Baba, nimepoteza muda mwingi, nahitaji kurejea na kukomboa muda wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nianze kwa upya, nimalizie hii miaka iliyobaki kwa hekima na akili kubwa. Muda wa kupoteza tena haupo, kwa sababu siku zangu sio za kudumu. Hakuna adumuye hapa. Wote tunapita kama majani. Unaliona ua linatoka, muhindi unakwenda rara rara, unatoa mbelewele kala kala, umeanguka, upo. Ndivyo mwanadamu alivyo. Kama ua la kondeni linang'aa linang'aa, baadaye unashangaa limepotea. Ndivyo maisha yalivyo. Kwa ukijua hilo utakuwa makini, hutafanya masiara na maisha. Utamtegemea Mungu ili arejeshe alichokusudia. Nimekwambia kuhusu mtoto nilimwonyesha hapa. Nimekwambia ndani yake kuna kitu kikubwa, lakini anahitaji msaada wa Mungu ili aende katika njia ambayo Mungu amekusudia. Sasa sijajua toka umezaliwa Mungu aliweka nini ndani yako. Naomba nikutie moyo. Abraham akiwa na miaka 75 ndipo akawa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, yuko Mungu anaweza kurejesha maisha yako tena. Usiogope kama nilipoteza muda, bado Mungu ni mwema. Haleluya. Kwa sababu yuko aombaye muda na wakati, anaitwa nani? Mungu. Anaweza leo kupitia maombi akakurudishia neema. Usiogope umepitia kwenye moto gani. Usiogope umepitia kwenye shida gani. Usiogope umefanya madudu gani. Hayo ni ya nyuma, yamepita. Haya sio ndwele, tuiangalie na ukuja. Muda ulioko mbele yako bado kuna nafasi. Bado kuna matumaini ya kurekebisha. Bado kuna matumaini ya kufanya upya, kwa sababu Mungu anakupenda. Waefeso 5:20 nasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenda. Mfanye nini? Jinsi kwa unapokuwa unatembea TikTok, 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 kuwa makini. Usijiendendee tu. Kuna mtu kimpigia simu sasa hivi, njoo mjini, nakuja sasa hivi. Haulizi unanitaka hela, haulizi nini. Yeye ana muda tu wote. Bwana Yesu asifiwe. Twende shamba leo. Asa leo nimekupitia bwana. Twende tukabuzibuzi. Yetu tunakwenda tu, tunabuzibuzi. Unabuzi maisha haya.
Ujue siku moja utakuwa mzee. Ujue siku moja utatafuta vitu vingi. Sijasema usirelax. Nakwambia tembea. Anasema TikTok huwa unatembea ukifanya nini? Muangalie, usijiendee tu mbio mbio. No, jiulize, naenda kupata nini? Naenda kufanya nini huko? Huu muda wangu naweza kufanyia kitu cha maana. Anasema si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Sikiliza kinachofuata. Nenda mstari wa 16. Anasema mkiukomboa wakati. Anasema kwa kuwa nyakati hizi ni za uovu. Kuna mtu anaamka asubuhi mpaka saa 12 jioni Jumamosi anaangalia TikTok, Facebook, TikTok, Facebook, TikTok. Naomba nikwambie maisha ya TikTok na Facebook ni maisha ambayo ni ya feki, sio maisha ya uhalisia. Unakuta watu wameshikana mikono, mke na mume, wanacheka, wako bichi. Nenda kaangalia maisha yao, kaulize maisha yao, utachoka. Ule ni utapeli. Ile ni lugha tu ya picha kudanganya watu. Ndio maana kuna namna unaweza kutia image, unaenda kuangalia Facebook, TikTok, unamwona mtu amependeza, anang'aa, ukikutana unasema ndio huyu nilimwona Facebook. Unaweza kukimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kule ni namna ya kukuibia, namna ya kukupotezea muda, uanze kujiona kama vile ni mbaya sana, ufai sana. Kuna watu Mungu ameumba kama malaika malaika vile. Naomba nikwambie ni utapeli ule. Sijasema usiangalie, lakini usipoteze muda wako kwa vitu vile ambavyo vinapita. Usipende kupoteza muda kwa ajili ya maisha ya watu wengine. Wewe bado ni maisha yako, umeumbwa. Wewe hamna tofauti na mwanadamu mwingine. Ndani yako wewe Mungu amekuumba, ameumba wanadamu wote sawa. Ndani yako kuna kile kile alichonacho yule mwingine. Ndio maana maisha haya sio kwamba kusoma sana ndio unakuwa tajiri. Never. Ingekuwa hivyo basi maprofesa wasingegombea hata ubunge. Haina uhusiano. Ni wewe utakavyojitambua, alafu ukatembea kwa hekima, ukatembea kwa makini, ukajijua wewe ni nani, ukajua kila hatua ya maisha yako ni zawadi, ukawa makini na namna unavyotembea katika maisha yako, ukachukua hekima na kuwa na akili njema. Usijihukumu, usijilani, usijilaumu. No, amua kwenda mbele. Maisha bado yanaendelea. Ile saa ikusubiri, saa imsubiri mtu. Uwe na pesa usiwe na pesa, kuna mtu anasubiri saa. Saa inavyotembea inasubiri mtu. Uwe waziri, uwe rais, uwe katibu, uwe nani, uwe malikia, uwe mfalme, saa inaendelea, haina muda na mtu. Tik tok, tik tok, tik tok, tik tok, haisubiri. Kwa Mungu amekupa nafasi hiyo. Kila mwanadamu tuliopo hapa amepewa masaa 24. Kila mtu. 2026 kila mtu amepewa. Yaani ni zawadi umepewa. Sasa amua kuitumia unavyotaka. Bora Mungu akupe hekima ya kujua nini cha kufanya katika muda ulionao ili ufanye mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe ni mbegu ambayo ikipandwa katika udongo sahihi itafanya mambo makubwa. Sema sitapoteza muda duniani. Sikuumbwa kupoteza muda. Nimeumbwa kwa makusudi maalum katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu zangu, Mungu ana mpango na kila mmoja wenu. Usijifananishe na mtu mwingine. Wewe ni mtu wa tofauti kuliko mtu yote uliyekaa naye hapo wala unayekaa naye. Cha msingi, jifunze kujua muda gani wa kufanya jambo gani. Jiepushe na kitu kinaitwa kupoteza muda. Jiepushe na kitu ambacho kitakurudisha nyuma, kwa sababu inabidi tukaukomboe wakati. Ukishindwa kuukomboa wakati, utabaki na majuto. Ukishindwa ukimuuliza leo mtu ambaye ana miaka 70 hivi, mama au mzee, tungekurudisha nyuma ukawa na miaka 40. Nilikuwa naongea na mama yangu mzazi, nikamwambia mama, wewe una miaka 70 na kitu, sasa anakia 80. Nikamwambia kitu gani ungetamani? Akasema da, mwanangu, yani ningerudi hata nikawa kama wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Ningefanya 1, 2, 3. Lakini sasa siwezi, miguu imeshaza, anasambaruka sambaruka huku kushoto kulia, juu hata anatembea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ameshakuwa mzee, muda umekwenda. Anatamani time irudi nyuma, anatamani awe tena binti, angefanya uchaguzi mzuri wa mume. Anatamani awe tena msichana, angefanya uchaguzi mzuri wa shule. Angetamani kuwa angefanya kitu fulani. Anatamani, natamani sasa sio kutamani. Leo una nafasi katika jina la Yesu. Haleluya. Una nafasi ya kurekebisha kabla muda wako hujaenda mbali sana. Wale ambao, ndio maana Biblia inasema kwamba katika siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa kila wenye mwili. Anasema vijana wataona maono, wazee.
Wazee wanabidi wote ndoto tu, hamna zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini naomba nikutie moyo, kuna mzee mwenzao anaitwa Abraham. Haleluya. Akiwa na miaka 75 Bwana akamtokea akamwambia, Abraham ondoka, ninakutuma mahali. Leo unaweza kubadilisha maisha yako bado katika jina la Yesu, kwa sababu Mungu ana makusudi yaliyo mema, na aliyeumba muda na wakati anaitwa nani? Mungu. Kwa ana uwezo wa kubadilisha. Ndio maana Joshua siku moja alikuwa anapigana vita, vita vikawa vikali sana mpaka jioni, mambo yakawa magumu, ikabidi apige mbinguni simu, akamwambia Baba, ongeza masaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mwanadamu Mungu akaongeza muda wa masaa ya mtu. Mungu ana uwezo wa kuongeza masaa yako katika jina la Yesu. Mungu ana uwezo wa kurejesha kila kilichopotea katika maisha yako tena kwa upya katika jina la Yesu. Kwa usiogope, hujapoteza muda, bado una nafasi ya kurekebisha, kwa sababu Mungu ana makusudi mema na maisha yako katika jina la Yesu. Kuna kitu Mungu amekiweka ndani yako. Kuna kitu ukijipanga vizuri. Ndio maana nawaambia watu kila siku, nimechoka lakini nawaambia kweli. Ngoja mimi sio fala kusema nakuja kanisani kila siku. Mpendwa katika Bwana, maisha yana vitu vingi. Bora ukang'ang'ania kwa Yesu. Tulia. Maadamu ukijua ibada unayokwenda unafundishwa vitu ambavyo vinakusaidia, kwa sababu kuna ibada za aina mbili. Siku hizi kuna matatizo makubwa. Unaweza kwenda kanisani ukafundishwa namna ya kuchunwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani mafundisho kama haya ambayo yanakusaidia kutoka, uyabebe kwa umakini. Bwana Yesu asifiwe. Ujue kwamba yanakusaidia wewe, sio kwa ajili ya kushusha chini, kwa ajili ya kupeleka wapi? Juu. Kwa jitahidi usikose ibada, kwa sababu ibada inakusaidia kujenga, inakusaidia kuconnect na Mungu tena na kusaidia kwenda mbele katika jina la Yesu. Kuna sababu ya wewe kuishi. Bado TikTok inakwenda, TikTok bado inakuita, inakwambia njoo twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakwambia nina mpango na wewe bado. Katika maisha niliyokupa bado yana uhai, nina mpango na wewe. Haleluya. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya kipya katika maisha yako 2026 katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Sasa tuende taratibu kidogo kwenye somo letu. Mchungaji, nawezaje kukomboa wakati? Yes, najua nimepoteza wakati. Sasa naanzaje? Safari yoyote duniani huwa inaanza na hatua moja. Hatua moja inakuja ya pili, ya pili inakuja ya tatu, ya tatu inakuja ya nne, na baadaye unakuta katika safari ambayo ni ndefu zaidi. Kwanza na mambo machache ambayo utayachukua kwa umakini na kuyafanyia kazi ili yabadilishe historia yako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ukubali kutoka kwenye mazoea. Kama utaendelea mazoea, unaamka asubuhi unajivuta kila siku ndio tabia yako, naomba nikwambie uendi kote, utakuwa ni vile vile. Mwakani itafika 2026 tarehe kama ya leo, utakuwa ni mtu yule yule. Naomba ukawe mtu wa tofauti katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, sitabaki vile nilivyo. Nina mapenzi mema, najua mpango wako ni mwema katika maisha yangu, katika jina la Yesu aliye hai. Sasa sikiliza kwa makini, unawezaje kukomboa wakati ambao umeshatoka? Sikiza kwa makini. La kwanza, angalia maeneo katika maisha yako ambayo unaweza kupata muda wa kuunganisha na Mungu. Narudia, angalia maeneo katika maisha yako ambayo unaweza kupata muda wa kujiungamanisha na Mungu. Mathalani, umetoka Zuzu unaelekea mjini, uko kwenye basi, badala ya kuanza kupiga kelele za stori za huku na huku, pata muda wa kuomba. Kuomba sio lazima watu wote waone pembeni umefumba macho. Ka, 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 ka. No, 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 no. Kuomba maana yake uko macho unaangalia, lakini unaingia ndani ya moyo wako. Mungu wangu, najua naenda safari hii, lakini nikiangalia maisha yangu sijielewi. Ninaomba msaada, nisaidie kukomboa wakati wangu. Badala lile basi kutoka Zuzu mpaka mjini limekuchukua kama kubeba tu, unakuwa umetumia muda huo kwa ajili ya kufanya nini? Kufanya ibada. Kwa jifunze kukomboa muda katika safari. Unaposafiri kwenda mikoani, umetokea na jambo, unaenda kusalimia au unasafiri, jitahidi kuchukua muda ule kwa ajili ya kuomba. Jifunze kuingia ndani ya moyo wako kuomba. Sasa kuna watu midomo haitulii, midomo inakuwa kama inawasha moto. Akikaa na mtu story story zinaanza. Leo tupige story story bwana, tufike upesi. Pendwa katika Bwana, huo muda upo. Huo muda haupo. Jitahidi uweze kukomboa muda, kila nafasi unaoipata connect na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, mwambie Baba, naomba kutoka, naomba kwenda mbele. Watu wasikusikie, ongea ndani ya moyo wako, Mungu anakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukomboe muda kwa namna hiyo katika hatua moja. Cha pili, jitahidi kujiepusha na mitandao hii. Mitandao sio kupoteza muda, inapoteza muda, sio kwamba haipotezi muda. Ukifanya mchezo, sio kwamba usitumie, utumie kwa sababu. Amua siku hiyo asubuhi mpaka mchana, mpaka saa 4 usiangalie, usiende kwenye mambo ya Facebook zako na sijui WhatsApp, wapi kwingine unaita wapi?
Insta sijui wapi. Jaribu kufanya control hiyo, alafu ule muda utumie kwa ajili ya kitu cha maana. Ah, mbona sina kazi? Ajira hazipo. Mpendwa katika Bwana, kama utakuwa na mawazo ya mafu kama hayo, utakuwa hivyo hivyo na TikTok haikusubiri. Kuna siku utakuwa mzee. Leo unamsingizia baba yako hajakupeleka shule. Leo unakaa nyumbani kwa baba yako, siku moja ataondoka. Leo kuna mtu anakusaidia, ataondoka. Alafu utabaki wewe na watoto wako kama Mungu atakupa neema. Alafu wote machoka mbaya. Kwa sababu umeshindwa kutumia muda vizuri. Tambua kwamba una miaka bado ya kuishi. Kwa kuwa makini unautumiaje muda, kwa sababu ukiupoteza urudi. Siku itafika utakwenda kukaa kwa nani? Kwa lazima uwe na kitu cha kusukuma kwamba kuna siku hao na wakaa nao kama wazee watalala. Hakuna kitakachozuia. Yule mama unayempenda, yule baba unayempenda, kuna siku analala, wala hayupo. Yule babu unayempenda, kuna siku atalala. Kama Yesu hajarudi, atuseme atakufa, tunasema anaenda mbinguni. Hakuna tatizo, lakini itafika hiyo siku kwa sababu muda wa kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa tuliokaa hapa miaka 50 na ukuja, wengi watakuwa wapo. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 50 tu inaokuja, wengi tutakuwa tumeshalala saa nyingi, tumesaulika. Maisha ni mafupi, sio marefu kiasi hicho. Kwa kuwa makini unautumiaje ule muda. Unasema sina ajira, nenda kaombe. Kuna nafasi ya kuomba. Niliwaambia watu hapa kanisani kuna nafasi kubwa, kaombe. Kakae hata porini huko, tembea, muombe Mungu, mlilie Mungu kwa ajili ya maisha yako. Mungu anasikia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaweza wasikusikie, wasikuelewe, lakini katika shida yako mlilie Bwana, Bwana atakusaidia katika jina la Yesu. Lakini pia usikose kukusanyika na wenzako, usife peke yako. Jitahidi muda wa ibada, nenda kwenye ibada. Wakati unamsubiri Bwana, namsubiria nani? Bwana. Wakati namsubiria Bwana, ninaingia katika kujiunganisha na kazi ya Mungu, najiungamanisha na watu wa Mungu, najiungamanisha na maombi. Ndivyo tunaweza kuokoa muda. Kwa sababu ukijiungamanisha na Mungu, ndiye mtu mwanzishaji wa muda. Ndiye aliyetunga muda kwa ajili ya maisha ya wanadamu. Kwa ukiutumia vizuri muda ukajiunganisha na Mungu, Mungu atakupa neema na utatoka. Jambo la pili la msingi sana ni kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 23. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23. Sikiza kwa makini anachokisema. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23. Sikiza kwa makini anachokisema. Anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, si kwa wanadamu. Jambo la pili la kuweza kukomboa muda, kama umepewa kazi ya kufanya, kama ni kilimo, kama unasoma shule ni mwanafunzi, kama unafanya kazi yoyote alafu umeajiriwa, fanya kama kwa Bwana, fanya kwa bidii zako zote. Usiwe mtu wa kupoteza muda kusema ngoja ni relax kidogo. Mpendwa katika Bwana, kurelax ni lugha ya kichwani. Jitahidi kujituma kwa nguvu zako na akili zako zote. Maadamu una ugali, una nguvu ya kufanya kazi, fanya. Usikubali kuwa mzembe. Lolote linalokuja mbele yako, liwe la jema, liwe lolote, lifanye kwa nguvu zako zote. Usikisie. Kama ni kwenda kulima, kalime kwa nguvu zako zote. Kataa kitu kinaitwa uzembe na uvivu, ni tabia ya kishetani na inakula muda wako. Naomba nikwambie, TikTok amsubiri mtu. TikTok, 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 TikTok anakwenda, TikTok anakwenda, TikTok anakwenda, TikTok akusubiri. Kwa jitahidi ukimbie na wewe, ili kwa nafasi ambayo Mungu amekupa uweze kujua nini cha kuweza kufanyika katika maisha yako. Jitahidi unapopata nafasi ya kukutana na watu, kaa na watu vizuri. Haina maana uongee maneno mengi, lakini huyo jirani yako uliyekaa naye hapo jirani leo amekuja kanisani. Kuna watu wanaweza kuja kanisani hapa kakaa na mwenzake hajamsalimia hata kumsalimia mpaka ibada inaisha. Pendwa katika Bwana, hiyo ni tabia ya kipepo. Mwanadamu unayekaa naye karibu ndio rafiki yako, ndiye ambaye Mungu amekuungamanisha, kwa sababu haujakaa naye bahati mbaya. Ukienda hata kwenye basi umetaka kusafiri, msalimie jirani yako. Sijasema upige naye story kwa sababu usipoteze muda, lakini kumbuka riziki yako wewe iko kwa wanadamu. Huyo Mungu tunayemhubiri hujawahi kutana naye barabarani. Yuko ndani ya watu unaotembea nao, unaokaa nao. Jitahidi sana kuja kukaa na watu vizuri. Anasema utafuteni sana huo, kutafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Jitahidi kuishi na watu vizuri. Usiwe mtu ambaye wewe watu wanakusema una tabia mbaya. Hiyo ni tabia ya kishetani. Bwana asifiwe. Lakini unapokuwa unaishi na watu vizuri, sio kwamba ukanye nao pombe, sio kwamba ukafanye nao uzinzi. Hapana, utunze nini? Utakatifu.
Jitahidi sana, kwa sababu ndio namna ya kukomboa wakati. Yusufu alipokuwa gerezani alikutana na mtu mmoja tu. Yule mtu wala hakuja kumsaidia Yusufu wala hakumletea hela Yusufu, lakini alifanya jambo moja, alimuungamanisha Yusufu na Farao. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu asingefika kwa Farao kwa namna nyingine. Mwanadamu unaweza kumwona mshamba mshamba farafara tu, umekutana naye jitu la ovyo ovyo, lakini naomba nikwambie ndani yake kuna uungu kwa neema yako katika maisha yako. Usimdhalau mwanadamu yoyote. Heshimu watu wote, lakini ujitunze kwenye utakatifu wako. Sijasema uanze kuongea mambo ambayo hayafai. Unaweza kumwambia mtu kama unaambia anaongea mambo mapumba pumba, unajua namna ya kumzuia, lakini usimzuie kwa kukosea adabu. Mzuie kwa hekima ili uweze kuendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni jambo la msingi katika kukomboa muda katika maisha haya. Ni muhimu sana. Jambo lingine la msingi sana ili kuweza kukomboa wakati katika maisha yako. Tuangalie kitabu cha Mithali sura ya 12 mstari wa 11. Mithali 12 mstari wa 11. Sikiliza kwa makini. Mithali 12:11. Mpendwa katika Bwana, jifunze kutoishi maisha ya kushindana na mtu yoyote. Anasema alimaye shamba lake atakuwa na chakula. Alimaye shamba lake, sikiliza kinachofuata. Bali afanyaye mambo ya upuzi hana ufahamu. Mambo ya upuzi. Huko na WhatsApp, TikTok, ukipigiwa simu unaongea masaa 8. Story tu. Kuna mtu anapiga simu, mimi napata shida. Ndio, nitaka tu nikusalimie, alafu unajua mambo yanaendaje lakini? After unatembeaje huko? Hivi umevaa suruali gani leo? Nonsense. Unapoteza muda wako kwa ujinga ujinga huo. Kama una jambo tuongee. Kuna jambo hili tunalimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu ambaye ndio tabia yake, anakupigia simu, nitakusalimia. Nashukuru sana, kunisalimia ni jambo jema. Ndio. Maisha ndio, Mungu akubariki. Endelea mbele. Sasa mchungaji, una jambo lolote la kuniambia? Unajisikiaje leo? Why? Kwani niendelee kukaa na simu hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Sijasema usimsalimie mtu, lakini kuwa makini, kwa sababu kuna watu kazi yao ni kupotezea. Jana mmoja ameanguka bafuni, umemuonyesha. Hata amesikia simu inaita chumbani, katoka bafuni na mapovu. Rrrr, kateleza mkono chini. Kweli simu inakuwa ndio kitumwa, inakuwa mtumwa, ukisikia simu ndio inakuwa kilio, ndio, yani ndio una muda kiasi hicho. Mashamba Dodoma yamejaa. Ah, mchungaji, mashamba unalipia. Nani amekwambia? Umejaribu kuomba kwa mashamba ukashindwa kupata? Nani amekwambia? Kaulize watu waliweza kulima hata wana mashamba. Kwa jitahidi, anasema alimae shamba yake atakuwa na njaa. Hamna kitu kibaya ni kwenda kumwambia mtu naomba nisaidie 5,000. Huku unajichekesha. Sijui mnajua anachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini usilime cha kwako mwenyewe? Cha kwako cha mtu ni mavi. Yaani usipende kuwa ombaomba, ni ujinga wa hali ya juu. Tafuta namna yoyote ya kutoka. Usipende maisha ya kijinga, ni maisha ya kuwa upo upo tu na kuwa na mtu kila saa. Watoto wako watakwenda wapi? Utafika miaka moja nikwambie, kuna mtu mmoja alizani atakuwa kijana milele. Kuna mmoja alikuwa analia juzi, dada yangu mmoja. Sasa nimeweza kuwa mzee nikijiangalia kwenye picha. Sasa ulizani utakuwa msichana milele? Yesu asifiwe. Hamna. Unadhani utakuwa kijana tu vile vile uko flex flex. Mimi sasa hivi ukiniambia nicheze hapa jamaa anaruka hapa naangalia. Natamani nirudi kule na mimi niruke juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio ngoma imeshatoka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima ujue kuna wakati utaishiwa hizo nguvu unazokuwa nazo. Sasa jipange vizuri, usisubiri mpaka wakati huo. Okoa muda, ukomboe wakati ulionao leo ili iweze kusaidia katika siku ya kesho. Jambo lingine la msingi, kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 23. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 23. Sikiliza kwa makini. Jambo hili la msingi sana. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 23. Jambo hili la msingi sana. Anasema, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 23. Biblia inakataza mabishano ya kupoteza muda. Sikiliza kwa makini. Unaenda sehemu, unajua mama fulani, mama fulani, fulani mimi nilimuona. Kaangalia watu wanaokaa na mpira, wanabishana masaa matatu. Sijasema usisikilize mpira, sijasema usikae na watu wenye mpira. Kuwa makini na muda.
Kuna watu vijiweni wanakaa masaa, ikiwa Jumamosi au Jumapili, sasa hivi tukitoka kanisani hapa, anaenda kukaa kuanzia saa 7 mpaka saa 10, wanabishana Arsenal, Yanga, Simba, nani nani, wanamjua mchezaji mpaka anavyojua kuzungusha mpira. Wale jamaa wanapata hela zao. Wale jamaa wanakula hela, wanahamishwa kwa pesa. Wewe umekaa tu fulani fulani, le le le, wanabishana, unataka kuongeza. Usipoteze muda kwa mambo kama hayo. Au mnakaa Yesu ni Mungu sio Mungu. Ukishaona mtu anakuambia mara ya kwanza, mara ya pili ukimwambia, mara ya tatu, achana naye. Usipoteze muda wako. Una nafasi ya kufanya mambo mengi sana. Unahitaji muda kwa ajili ya maombi, unahitaji muda kwa ajili ya kusaidia ndugu zako, unahitaji muda kwa ajili ya familia, unahitaji muda kwa ajili ya kupumzika. Kwa nini upoteze muda bila sababu? Jiepushe na mambo ambayo yanapoteza nini? Ukomboe wakati. Ndivyo utakapokuwa kupona kwako. Mambo ya msingi ya kuzingatia. La kwanza, tulipoanza mwaka nilimwambia kila mtu aandike mambo 7. Wengine mpaka leo wanayo. Wengine wamesahau hata waliandika nini. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walikuwa wanasema nitakumbuka. Huwa nikikaa na vijana nawaambia siku zote, usije ukaniambia nitakumbuka. Chukua kalamu na karatasi andika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nitakumbuka huwa anapoteza muda sana. Haleluya. Unabaki tu, nilisahau, nilipitiwa. Hamna kosa baya kama hilo duniani kwamba mtu nilipitiwa, nilisahau. Una maana mwenyewe ni mjinga. Jitahidi uandike. Mwaka 2028, 26 unataka kitu gani? Lazima ukae chini ujue unataka kufanya nini. Ndio, fursa ya mvua imepita. Mwaka huu mvua zimeenda vizuri sana. Na muda sio mrefu sukari inaenda kuadimika au inapanda. Tunajua kwa wale ambao wanaweza kujua, wakati mvua ikiwa nyingi sana sukari inapotea. Miezi miwili mitatu utashangaa bei imefika mpaka 6,000. Lakini ni msimu. Lakini naomba nikwambie, mwakani tena kutakuwa na mvua. Yawezekana ulichelewa mwaka huu, mwakani jipange kulima. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ulichelewa mwaka huu, mwakani jipange kwa ajili ya kitu fulani. Kuwa na kitu cha kufanya kitakachokupeleka mbele siku zote. Hata kama leo umechelewa, jitahidi kufanya kitu kingine. Kuna watu nimewambia nenda kafanya mambo, mfano kanisani tumeanzisha mambo ya chuma, si ndio? Wengi walikuwa hawajui hata chuma wanakunjaje, wana wakataje. Leo wanakuwa ni wataalamu tayari. Kwa sababu wameamua kujiongeza. Usikae hivi hivi, hata kama ni kijana nenda kajenge basi na wewe. Kwani wanaojenga na akili gani? Wamesoma chuo kikuu? Wanasomea juu ya mwembe? Sikajifunze basi taratibu, badala ya kupoteza muda kajifunze kitu fulani cha kufanya. Badala ya kupoteza muda kajifunze kupika hata mandazi mazuri. Siku hizi kuna mitandao inaonyesha mandazi namna ya kupika. Basi wewe unauza basi hata hiyo. Alafu usibaki na yale ya zamani, kila siku unafanya biashara. Mwaka jana ulifanya biashara ya kutembeza na mandazi, mwaka huu unatembea. No. Amua kufika hatua kutengeneza kagenge sasa. Bwana Yesu asifiwe. Badilika mtazamo wako, namna unavyokwenda, jiangalie sana hatua unazochukua. Usikubali kubaki pale pale, usikubali muda unakupita, kwa sababu kuna siku utakuwa mzee, kuna siku huo muda utautafuta haupo, umeshatoweka. Jambo lingine la msingi kuzingatia, Bwana Yesu asifiwe, usiwe mtu ambaye upo upo tu. Chochote kinachotokea mbele yako unakwenda nacho. Kuwa ni mtu ambaye una misimamo yako. Kuwa na vitu ambavyo umesimamia kwenye maisha yako, ambao unasema hivi, namwamini Mungu kwa ajili ya haya. Unapokuja asubuhi kwa ajili ya ibada, kuwa na kitu ambacho unasema naenda kwenye ibada, naenda kumwomba Mungu kwa ajili ya, nikipata nafasi ya kuomba nitaliombea jambo hili. Jambo lingine la msingi sana, ngoja nikwambie ukweli. Rabo zekoria ndarabasha. Kuna watu katika maisha yako lazima uachie. Kama ulikuwa na rafiki ambaye miaka yote mmekuwa naye na unakuona na kukupeleka sio kwenyewe, lazima umwambie kwa heri. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na watu wapya ambao unaingiza kwenye maisha yako kila mara. Kama wote ni maskini, wote mko chini, usiendelee kukaa na mtu kama huyo. Lazima utafute mtu ambaye yuko juu kidogo akushike mkono kupandisha. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema usiwe rafiki na maskini, lakini nakwambia jitahidi kutafuta mtu ambaye atakuwa anakupa akili mpya kila siku. Usikubali kubaki na mtu ambaye unasema huyu tulitoka naye shule ya kidudu, sijui shule gani, na mko pote mnambagaiza bangaiza wote mnadanga tu huko mtaani, hakuna lolote. Tafuta mtu atakayekushika mkono kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi kufungua macho, tafuta watu wa kuconnect upya wanaojielewa ili wakusaidie kwenda mbele. Ukibaki na watu wa zamani sana, sijasema wakatae, sijasema wapinge, lakini asiwe rafiki yako karibu sana. Jitahidi kuanza kujitembeza, kujitenga sasa ili ufike hatua kwenda hatua nyingine, kwa sababu usipofanya hivyo utabaki vile vile. 2026 nao tick tock, tick tock, mwezi wa 3, wa 4, 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11, 12, huo umepita. Tunaenda kwenye Christmas tena, mwaka mpya tena, tunaenda kwenye mkesha wa maombi tena.
Pale pale, miaka inakwenda hairudi. Time is going, is not going back. Kwa jitahidi kila muda unapokwenda uweze kwenda kwenye hatua nyingine mpya. Kama ni kijana, tafuta kitu cha elimu mpya, iwe ni kujifunza ufundi, iwe ni kujifunza kitu fulani, iwe ni kujifunza mbao, chochote. Amua kuweka nia. Penye nia pana. Hakuna mtu aliyeweka nia akashindwa kufanikiwa katika maisha. Jambo la mwisho, tunapoelekea kujua namna gani tunaweza kukomboa muda, usikubali kumpendezesha kila mwanadamu. Kuna mambo utasema ili naliweza, ili hapana. Na usiogope kusema hapana. Huwezi kumpendezesha mwanadamu yote. Yesu alisema nitataka kumpendeza nani? Baba yangu. Wanadamu unaweza kujipendekeza, unaweza kuwapendezesha. Kuna ndugu yetu mmoja juzi, sio mbali nikisema, tumemlea katika familia yetu, kwa amekuwa kwenye nyumba yetu, mzee wetu akamsomesha, akampa neema na vitu vingi, yani kama mtoto tu. Sasa juzi ameoa mwanamke mmoja huko. Sasa yule mwanamke sijui amemtia kwenye kichupa, sijui nini, mambo yamebadilika badilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akafukuzwa kazi, maisha yakabadilika. Kwa juzi anakuja kuniambia, unajua nyinyi mama yenu ametutumia sisi kama ndondocha. Nikamwambia what? Bwana Yesu asifiwe. Nilipoongea na mama akaniambia, mwanangu, tenda wema. Mwanadamu unaweza kumfanyia jema ukamlamba mpaka miguu. Subiri, atakupigia show moja tu, utajuta kwa nini ulifanya vile. Huwezi kuwapendezesha wanadamu wote. Fanya lililo jema linalowezekana, ishia pale, na usitegemee malipo kutoka kwa mwanadamu, mtegemee Mungu. Kwa angalia mambo yako unataka kufanya yapi. Usiogope mwanadamu atasema nini, madam sio dhambi, lifanye kwa nguvu zako zote. Usimwogope mtu, usimwonee haya mtu, usimwogope mtu, usimwonee haya mtu. Songa mbele, maisha ni yako. Haya maisha hujakopa kwa mtu. Hakuna mtu mninegotiate mtakanaye tumboni. Umekuja peke yako na utaondoka peke yako. Ambaye unaweza kutoa hesabu zake ni Mungu wako. Waweza kufanya mema kwa watu wengi. Baba mkwe wangu wakati anafariki akaniambia, Sako, nitegemea nimesaidia watoto wengi kusoma shule. Leo nazikwa, hajaja hata mmoja, amekuja Sako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna mambo unaweza kutegemea kwamba nimefanya mema haya kwa watu. Sijasema usifanye mema, lakini usifanye mpaka unafika hatua kujiona kama vile watakuja kulipa kwako. No. Watakufanyia mambo ya ajabu. Kaulize mabinti wawili ambao wako wanamtambulisha mchumba wake kwa binti mwenzake. Alafu anashangaa siku anasikia harusi. Alafu anayemuoa ni yule aliyekuwa mchumba wake ambaye alimwacha. Ndio utanielewa wanadamu wakoje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sijasema uchukie wanadamu, lakini kuwa makini, mtegemee Mungu kwa 100%. Jitahidi sana kumtegemea Mungu katika mambo yako yote. Katika mambo haya na maisha haya hakuna ushoga. Ni safari ambayo uko peke yako na unasimama mwenyewe. Kwa muombe Mungu akusaidie uweze kutimiliza kusudi lako. Haleluya. Ni muhimu ukajuayo. Nimefundisha kwa sababu ninataka kila mmoja anayekuja hapa akitoka leo kakae chini, katafakari. Usiwe mtu ambaye umezoea kwenda kanisani, umezoea maisha. Usimzoee Mungu, Mungu hazoeleki. Chukua sauti, Mungu anaongea na roho yako, alafu ichukulie serious kwa kuogopa, alafu kaifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho, mchungaji, nimepoteza muda mwingi, nimeharibu big time. Unajua kuharibu big time? Bwana Yesu asifiwe. Nimeharibu kweli kweli, nafanyeje? Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Sikiliza anachosema Mungu. Yoeli 2:25 anasema, nitakurejeshea, nitakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige, nitakurejeshea miaka iliyoliwa na wadudu. Mungu ni Mungu wa marejesho. Mungu ni Mungu mwenye rehema. Hata kama ulikosea kwa namna gani, leo bado kuna nafasi ya kuweza kurudi katika jina la Yesu. Tunapoenda kuomba, sijui katika nyinyi yupi yuko hatua ipi. Kama unaona tayari muda umekwenda sana, mwambie Mungu, nisaidie, niongeze spidi. Kitu ambacho ningekifanya kwa miaka 5 nisaidie nifanye kwa mwaka mmoja. Biblia inasema yule mtu anaitwa Isaka alilima shamba akavuna mara 100. Kwa Mungu anaweza kukupa shamba ukalima na ukavuna mara 100 ikasawazisha mambo. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi uangalie kuna mashimo umeyatengeneza kwenye maisha, lazima uyasawazishe ili uweze kwenda kunakotakiwa.
Vinginevyo maisha uliyopewa ni thamani kubwa na ni zawadi kubwa ambayo kila mtu amepewa. Ifanyie kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya kwanza, tubu na kusema nimekosea. Hatua ya pili, amua kubadilika. Kuwa mtu ambaye uko makini na chochote unachokifanya. Watu waweze kukuona kuna kitu cha tofauti ndani yako. Na ndipo Mungu atakupa kasi. Ni neema ya Mungu kukupa speed. Jambo ambalo ungelifanya kwa miaka 10, Mungu anaweza kulifanya kwa mwaka. Mshahara ambao ungeupata kwa miaka 5, Mungu anaweza kukupa kwa mwaka. Yuko Mungu anaweza kurejesha miaka iliyopotea. Yuko Mungu anaweza kubadilisha nafasi ambayo ilikuwa imepotea na akakupa namna tofauti. Kumbe una nguvu hivi. Rabose, tusimame.
Be una nguvu hii, Yesu una nguvu hii.
Hebu mchezee na kwa namna tofauti.
Kumbe una nguvu hii, kumbe una nguvu hii, Yesu una nguvu hii, Yesu, Yesu, kumbe unatisha hii, kumbe unatisha hii.
Nisikize kwa makini ukiwa umesimama. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 mpaka 33, anasema msijiulize nitakula nini, usijiulize nitavaa nini, usijiulize nitaishi vipi, usijiulize nitapataje kazi, usijiulize nitapataje nyumba. Anasema wala nitakunywa nini. Usijiulize haya maswali, utakuwa umekosea njia hapo hapo ulipoanza. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu, rabo zekori andarabashe, na haki yake, mengine yote mta. Usipoteze muda ukasema niko busy nikashindwa kuja kanisani. Mpendwa katika Bwana, imekula kwako, TikTok wanakuacha. Jitahidi kutafuta ufalme wa Mungu. Pesa huwa haitafutwi, wale wanaonielewa. Kama kuna watu walianguka, walifungua makampuni hata 10, mimi nilifungua makampuni zaidi ya 10. Nikajua pesa unafanya nini? Pesa ikapaa, haikuonekana. Pesa haitafutwi, asikudanganye mtu. Unapopata neema, kuna neema za kusaidia kupata pesa. Sijasema usifanye kazi. Unaweza kufanya kazi asubuhi mpaka jioni na usipate chochote, ukapata hela na hela ikapotea. Hakuna uhusiano. Kaulize. Kuna watu wanafanya kazi kama mchwa. Sisi ambao wengine waliosoma, wanaosoma mpaka leo. Kuna watu wanasoma toka asubuhi mpaka kesho yake asubuhi, wanakesha mpaka mezani. Mtihani unakuja, unashangaa umepata division 1, amepata division 4. Havina uhusiano. Anayekupa neema ya kufanikiwa ni Mungu. Utafuteni kwanza ufalme wa, mengine yote mtazidishiwa. Ile ratiba ya kimungu ifanye, ile ratiba nyingine ifanye, yote yafanye vizuri, ndipo Mungu anakupa neema. Jitahidi. Mungu akikupa hela kidogo, kamtolee. Lakini sio hela peke yake. Unapoamka asubuhi, lazima utoe sadaka ya kwanza. Sadaka ya kwanza nini? Maombi ya asubuhi. Ninakushukuru Mungu. Sadaka sio hela peke yake. Sadaka ni muda pia. Usikurupuke tu umetoka kitandani umesema nimechelewa. Usikubali kutoka mlangoni mwako bila kuomba. Bora usiende hiyo safari. Unakwenda huko ni matatizo. Sio kwamba wote wanaokimbia mbio mbio mbio, wote wanakwenda mbio mbio ndio wanafanikiwa. Forget about it. Maisha hayajaumbwa hivyo. Unaweza kurudi jitu falafala tu, alafu lina hela zake tu. Alafu unajifanya una akili, hamna kitu. Kauliza watu waliosoma na watu darasani, unajua kusoma hesabu, sijui wanasolve hivi, wanasolve hivi, kaangalia wako wapi leo. Alafu angalia mtu mmoja alikuwa tu mpuzi mpuzi kwa darasani, leo yuko wapi? Na nataka nisikwambie kama ni kubaya kuwa na akili darasani. Nakwambia kama maisha yana formula nyingine, kanuni za maisha ni tofauti. Hiyo TikTok ina formula tofauti. Unapaswa kumuomba Mungu akusaidie. Kwa neema ya Mungu ndio tunafanikiwa. Kwa neema ya Mungu ndio tunakwenda juu. Unaweza kuanzisha biashara yoyote lakini ikapiga chini. Lakini ukimtegemea Mungu unaweza kupiga chini bado Mungu akakuinua kukupa nafasi nyingine katika jina la Yesu. Kwa jitahidi kuweza kumtegemea Mungu. Utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine yote Mungu atakupa, usiwe na wasiwasi. Aliyeumba muda na wakati ni Mungu, aliyekuumba wewe ni Mungu, ambaye anajua ratiba yako ni Mungu, hakuna mtu mwingine dunia hii. Kaangalia watu wakasema tunafungua maduka, hatutaenda kanisani. Leo wameenda India kutibiwa, wana figo zimepasuka.
Ulikuwa unapoteza muda wote uende kanisani, ulikuwa unafanya nini? Maisha sio hivyo, maisha ni kitu kingine kabisa. Mtegemee Mungu, utajua siri za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe
Unatisha hii.
Mchezee Bwana kidogo kisha tuombe.
Kumbe una nguvu hii Yesu, unatisha hii Yesu, yeah. Kumbe una nguvu, kumbe una nguvu hii, kumbe Baba,
Kumbe unatisha
hii
Yesu,
unatisha hii Yesu, Yesu.
Mpendwa katika Bwana, umekuja kanisani leo, mimi sijui unapitia wapi, lakini mimi nimetumwa kama mjumbe tu. Kama unajisikia uko tayari kusema Mungu, naomba nianze upya, nimejambua, nimejielewa, naomba nianze upya, basi enda na mimi katika maombi haya na uombe. Hakikisha nywele zako zinajua na miguu yako inajua kwamba unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunavyoomba kwa namna. Lakini kabla sijaenda kuomba, kama kuna mtu anahitaji kuokoka, basi apite mbele mara moja, tumuongoze sala ya toba kabla sijaenda kuomba, kwa sababu kama hujaokoka haina maana tena, kwa sababu Yesu Kristo alikuja, alikuwa na uzima, uzima nao ni wa nini? Tele. Lakini kama unaona bado hujaokoka, hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako, basi jitahidi uje hapa mbele dakika moja tuombe pamoja. Lakini kama wote tumeweza kuwa tumeokoka, ni jambo jema. Naomba nimpe nafasi mwingine. Inawezekana umepuyanga sana, ulishaokoka, umemwacha Yesu nyuma. Kaa pale, simama pale, sio na wasiwasi. Mungu akubariki. Kama kuna mtu umekaa nyuma, unajua kabisa umerudi nyuma hatua nyingi, njoo. Bado nakupa nafasi. Mungu anakupa nafasi ya kuangalia maisha upya. Usimwogope mwanadamu, akupi chakula, akupi ugali, akupi hela. Amua kumpafutia Bwana Yesu Kristo akupe neema. Nakaribisha mtu mwingine. Ukijisikia kwamba unahitaji kuokoka, simama hapa kaka. Naomba nitoe nafasi dogo katika jina la Yesu. Kumbe natisha
Hii. Kumbe una nguvu hii Yesu, unatisha hii Yesu, yeah. Kumbe una nguvu,
Kumbe una nguvu hii, kumbe unatisha hii Yesu,
kumbe unatisha, Yesu, kumbe una nguvu,
Yesu, kumbe una nguvu hii,
kumbe
kumbe unatisha hii,
Yesu,
kumbe unatisha hii Yesu, Yesu,
kumbe unatisha hii, kumbe una nguvu hii,
kumbe
unatisha hii Yesu, yeah. Kumbe unatisha,
kumbe unatisha hii,
oh, kumbe una
kumbe unatisha hii Yesu, unatisha hivi Yesu, Yesu,
kumbe unatisha,
kumbe unatisha hii,
kumbe una nguvu,
kumbe una nguvu hii
Yesu,
kumbe unatisha hii Yesu, Yesu,
Yesu, kumbe unatisha hii.
Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi ya leo. Nimesikia neno lako, nami niko tayari kuanza upya pamoja na wewe, kutafuta ufalme wa mbinguni na haki yake, na we Bwana utanipa yote, yawe ni magari, yawe ni majumba, iwe ni pesa, iwe ni mali, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, leo ninavunja, ninaharibu, ninasambaratisha nguvu zote za roho ya kuahirisha mambo, ya roho ya kuahirisha mambo, ya roho ya uzembe, ya roho ya uvivu, ya roho ya ujinga. Out! Out! Achia maisha yangu katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, roho yoyote ya usingizi usiokuwa kawaida, Juu ya maisha yangu leo, ewe pepo la usingizi, nikikaa na sinzia, nikisimama na sinzia, nikitembea na sinzia, leo ninaikataa hiyo roho. Achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia maisha yangu. Baba, naomba roho ya nguvu, roho ya ujasiri katika jina la Yesu. Sema Baba, maisha yangu haya nimepoteza muda mwingi nikijiona niko sawa. Leo nimejua umenipa thamani kubwa. Ninaomba katika jina la Yesu, roho yoyote ya nyumba baba yangu, roho yoyote ya nyumba mama yangu inayokuja kupoteza muda, leo ninakukataa. Achia maisha yangu, achia roho yangu, shindwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho yoyote ya yule mwizi wa muda ambaye ni Ibilisi, leo toka maishani mwangu, toka maishani mwangu, toka maishani mwangu katika jina la Yesu. Sema Baba, nainua mikono juu. Kuna mahali nimepoteza muda, narejesha, narejesha, narejesha Bwana zile fursa nilizopotea, zile nafasi nilizopoteza. Baba, leo naomba Mungu wa marejesho, rejesha kwenye maisha yangu ule muda niliopoteza. Naomba kibali Bwana cha mwendo wa kasi kwa ajili ya kufikia makusudi ulioniwekea katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, mwambie Baba, naomba neema. Baba nisaidie. Ule muda niliokaa naongea mpira ningefanya mambo ya maana. Ule muda niliokaa naongea mambo ya kijinga ningefanya mambo ya maana. Rebozagorianda raboshe rekabakarianda rabosa rikamariando robose korianda raba rebezagorianda rabosha rikabakarianda rabose korianda raba remezagorianda rebosha korianda rabo rakabakarianda raboshe ekerebaziondo robosha rakabakarianda raboza remezagorianda rebasha katika jina la Yesu. Ekarabojekereba. Baba, rejesha muda ambao nimeupoteza. Baba, neema naomba katika jina la Yesu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wako, neema ya kurejesha muda, neema ya kurejesha nafasi katika jina la Yesu. Ekarobojekereba remezagoriandaraba rakabakarenderebosa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninarejesha ile imani yangu ya moto. Wakati nilikuwa na moto, moto wa maombi, moto wa kusifu, moto wa kuabudu. Baba, ninaomba ule moto rejea ndani yangu. Ninakataa kupoa, ninakataa kurudi nyuma katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya muungamaniko wa nafsi ambao unafanya kazi kwenye maisha yangu leo, katika kwa jina la Yesu, mahusiano yoyote ambayo nimewahi kuwa nayo.